من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدخل قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يدور حول أفضلية الجمعة. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kumtakia sala na salamu mtukufu wa daraja ya kipenzi chetu mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maudhui na anwani ya hotuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: afdaliyatu yaumi ljumaa, ubora na umuhimu wa hii siku ya Aljumaa. Siku ya Aljumaa ambayo wengi katika sisi tumekuwa tukiiona ni kama siku za kawaida tu, na hata tunaposikia nidaa, wito, adhana, tangazo kwamba watu wanatakiwa waitikie kauli ya Allah tabaraka wa taala, watu wanatakiwa waitikie tangazo la Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanatakiwa waitikie mwaliko wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waache kila kitu wanachokifanya, wahakikishe wanaachana na vitu vya aina zote, kazi za aina zote, bali wao la muhimu na kazi muhimu na adhimu kwao ni kuitikia mwaliko na wito wa kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika Suratul Jumaa aya nambari 9 kwa kutuambia sisi waumini wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ya imani, Mwenyezi Mungu amenadi ndani ya Qur'an kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mliomwamini Inaponadiwa, unapotolewa mwaliko wa Allah subhanahu wa ta'ala na kutangazwa siku ya Aljuma, mwaliko huo inarudia lisalati min yaumi aljumaa, kinachotakiwa mimi na wewe baada ya mwaliko wa Allah tabaraka wa taala, baada ya tangazo la munadi muadhin anapoadhini ile adhana ya kwanza ya kukujulisha wewe muumini kwamba unakaribia kusimama swala, unachotakiwa wewe ukiwa katika amali yako yoyote, Mwenyezi Mungu anakwambia fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a, fanya haraka, fanyeni haraka mara tu mnaposikia adhana ya siku ya Ijumaa, wito na mwaliko wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka, nendeni mkamtaje Allah tabaraka wa Ta'ala, nendeni mkamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majumba yake ya ibada, tena kwa jamaa. Fas'au ila dhikrillah wa dharul bay', acheni kazi zingine zote, shughuli zingine zote, acheni kuuza, nendeni mkaitike wito, acheni kufanya biashara, acheni kununua, acheni kupiga kampeni, acheni kufanya kazi, acheni maofisi yenu, acheni hospitali, acheni mahakama zenu. Fasau ila dhikrillah, nendeni mkamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara tu mnaposikia nidaa, wito wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hilo kwenu nyinyi ni bora kwenu, ikiwa kama mtakuwa nyinyi mnaelewa. Kama hamjui basi, lakini kama mnajua, hiyo biashara si bora kuliko kwenda kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hiyo shughuli uliyokuwa nayo si bora kuliko kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo ulilokuwa nalo, ibada hiyo pengine ya kumtibu mtu, si bora kuliko kwenda kumwitika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Ijumaa ni siku ambayo hususa bil afdaliya, imewekwa special kwa ubora kuliko masiku mengine tuliyokuwa nayo, kwa sababu ni Idul Muslimin, ni sikukuu ya wiki ya Waislamu, siku ya Ijumaa. Na ndio maana tunapotakiwa kukutana msikitini tunapeana semina nyepesi. Ubora wa siku ya Ijumaa ni siku afdalu yaumi talaat alayhi fihi shams, ndio siku bora ambayo jua linachomoza ndani yake, ni siku ya yaumul Ijumaa. Lakini ni siku ambayo khulika fihi Adam, baba yetu Adam alayhi salam ameumbwa. Kuumbwa kwake, kila mmoja hapa ana birthday na happy birthday yake, ana siku maalum aliyozaliwa. Lakini Nabii Adam alayhi salam, yaumul Jumaa ndiyo siku aliyozaliwa, ambapo kulikuwa katika mgongo wa ardhi hakuna kiumbe yoyote yule aliyeumba mwenye sura mfano wa binadamu isipokuwa ni huyu Abul Bashar Nabiyuna Adam alayhi salam, baba wa wanadamu, baba yetu Adam alayhi salam. Baba yetu Adam ameumbwa siku ya yaumul Jumaa. Baba yetu Adam ndiye yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema wa idh qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia malaika usjudu li Adama, msujudieni Adam, fasajadu, wakasujudu malaika wote ila Iblis aba wastakbara, isipokuwa Ibilisi alikataa na akafanya kiburi kumsujudia.
Unakataa kumsujudia Adam. Akasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, Mungu aliumba na moto, yeye umemuumba na udongo, na moto ndio utakaounguza watu. Sasa mimi namsujudia vipi? Nini alimfanya Mwenyezi Mungu Ibilisi? Akamwambia, wewe kuanzia leo una laana yangu mpaka siku ya mwisho. Historia, habari ni ndefu za munakasha baina Iblis na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna haja, la da'i lana, hatuna haja ya kueleza nini kilichokuwepo. Hiyo ni mada katika siku zingine zijazo, lakini tuna ndio siku pekee ambayo jua huchomozwa ndani ya siku hiyo. Jua linapochomoza, ubora wa siku ni siku ya Yaumul Jumaa, siku ambayo khuliqa fihi Adam, ameumbwa Nabii Adam alayhi salam, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi baada ya kuumbwa moja kwa moja. Allah subhanahu wa ta'ala akampa kibali cha kwenda peponi. Haikuwa siku nyingine, ni siku ya Yaumul Jumaa. Wa fihi ukhrija minha, na katika siku hiyo ya Yaumul Jumaa ndiyo siku ambayo pia Nabii Adam baada ya kudanganywa na Ibilisi alitolewa pale katika pepo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walan taquma saatu illa fi yaumil jumaa, na kiyama hakiwezi kikasimama. Kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Huoni ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu, ubora na umuhimu adhimu wa siku ya yaumul Jumaa. Na hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim fi sahihihi, apokea Imam Muslim katika kitabu chake cha Sahihu Muslim. Ndugu Waislamu, siku ya Ijumaa ni siku ambayo annahu yaumun tukaffaru fihi sayiat, ni siku pekee ambayo makosa hufutwa, yale mapyongo mapyongo uliyofanya katika wiki yaumul Jumaa unatakiwa uende ukayaondoe kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah tabaraka wa taala pale unaposikia nidaa, wito, mwaliko wa kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake kwamba as-salatu al-khams wal jumaa, swala tano na aljumaa ila aljumaa, Ijumaa mpaka Ijumaa, kafaratu lima bainahun, ni futio kafara kwa masiku yaliyoko kati ya wiki mpaka Ijumaa mpaka Ijumaa. Kile kipindi yale uliyotenda unakuja kumalizana nayo siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma lam tughsha al-kabair, muda wa kwamba mtu hakufanya yale madhambi makubwa kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunaelewa umuhimu wa siku ya Yaumul Jumaa. Ni siku ambayo unapotoka nyumbani kwako uvae vizuri, kwa maana nyumba iwe ina athari nzuri, nyumba imependeza, uipambe nyumba kwa bukhuri, manukato mazuri, uonyeshe ni ishara kwamba ni siku adhimu na muhimu na ni siku ya kipekee. Lakini wewe mwenyewe na familia yako mjipambe katika mapambo yaliyokuwa mazuri, mmejitia manukato, mmevaa mavazi yaliyokuwa mazuri, yale mavazi Mwenyezi Mungu aliyosema khudhu zinatakum inda kulli masjidi, chukueni mapambo yenu bora wakati wa kuhudhuria vipindi vya swala. Sio kuja msikitini, ndugu yangu, mtaniswali ya kibyoko haifai, na japo kwamba swala inaswihi, unavaa Manchester, unavaa sijui GSM, unavaa Mo, mambo wengine, kila kitu kina mahala pake na kila vazi lina mahala pake. Vazi la GSM vaa ukiwa huko unapohitajika, vazi la Mo vaa ukiwa huko unapohitajika, vazi la Real Madrid, Manchester vaa ukiwa huko panapohitajika, vazi la Allah tabaraka wa taala, khudhu zinatakum inda kulli masjidi, chukueni.
Unukie katika harufu nzuri wanayoipenda malaika. Usije msikitini unanuka ndongo, unanuka kibaba, hata mtu kusimama na wewe katika swala unamkera mwenzio. Kwenye swala zile kaifiyatu salati, zile namna za swala, lakini namna alivyokuwa akijipamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapoona kidogo mdomo umebadilika, piga mswaki, ni sunna katika yaumul Ijumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasema katika hadithi kama lisi, laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda duburi kulli salat, kama ningekuwa siwaonei uzito umati wangu, basi ningewaamrisha mswaki kila baada ya swala, kutaka mswaki uswaki mswaki, kama siwaonei uzito. Lakini ndugu yangu, unaonaje? Unakuja msikitini unakaa katika swala, kinywa chako kinatoa harufu mbaya, unakula vitunguu saumu, unakera wenzio. La ikraha fi dini, ndugu yangu. Angalia mambo haya aliyotukataza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kuonyesha ubora na umuhimu wa siku hii adhimu, siku ya yaumul Jumaa, siku ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumaat, na wakome watu kutokana na kuacha kwao kwa tendo katika ibada ya siku ya Aljuma, au la yatimanna Allahu ala qulubihim, au Mwenyezi Mungu awapige mihuri katika nyoyo zao, thumma la yakunanna min alghafilin, kisha watakuwa ni katika watu siku zote wenye kughafilika. Ndugu zangu, tuchukulie umuhimu adhimu siku hii ya Yaumul Jumaa ni siku kubwa na muhimu sana. Tukumbushane, tuwakumbushe ndugu zetu walioghafilika, tuwakumbushe jamaa zetu, lakini pia vile vile tuzikumbushe familia zetu, tukumbushe watoto wetu katika kuendea umuhimu wa swala ya Yaumul Jumaa, swala ambayo ni lahdha ay burha, kitambo kidogo tu, ukimaliza unakwenda kuendelea na mambo yako. Ukuambiwa siku yote ile kwamba wewe uabudu tu, hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelewa thamani ya kukuumba wewe binadamu. Amekuumba, kuna vitu amekukadiria, amekukadiria wewe binadamu ajali yako, utaondoka duniani kwa sababu ya kifo chako wewe. Mwenyezi Mungu amekukadiria, lakini Allah Tabaraka wa Taala amekukadiria wewe riziki yako, na riziki yako aisar, ni nyepesi zaidi kuliko mauti wako, na riziki yako ni akrabu ila Allah, iko karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu na inakutafuta wewe mwanadamu riziki yako sana kuliko kinavyokutafuta kifo chako. Kwa hivyo, kwa umuhimu wa swala la kadari ya riziki aliyokuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura Al-Jumaa aya nambari 10, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardh, mnapomaliza ibada mkamaliza maelekezo yenu ya kuelekezana siku ya Yaumul Jumaa, basi linalofuatia sasa, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika mgongo wa ardhi, wabtagu min fadlillah, na mtafute riziki, fadli, riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokukadirieni. Lakini msiache mnapokuwa katika utafutaji wa riziki, wadhkuru llaha kathira, na mtajeni huko katika sehemu zenu za riziki, katika maofisi yenu, mahakama zenu, mahospitali yenu, bungeni.